Yes, nipo na rais wa mashabiki wa klabu ya Young African pale gerezani. Leo hii akaja kuwasili hapa kushuhudia mtani wake akienda kukinoa hapa leo dhidi ya kule timu ya Eswatini, lakini pia tusikilize ana lipi la kutuambia siku hii ya leo ikiwa mtani ameenda kuwakilisha hapa siku ya leo.
Mimi huku natoka.
Habari yako rais?
Bwana, mimi namshukuru Mungu kwa jina naitwa Rais wa Yanga Afrika kutoka gerezani Kariakoo. Tumekuja kuangalia mpira. Kwa kifupi, ukija uwanja wa Taifa kama akiwa anacheza mtani wako, umekuja kuangalia soka bora. Mimi naamini Simba Sports Club wana mpira mzuri, na siku zote unapopenda mpira usichague timu. Ndio maana tumeweza kuja kumwangalia mtani, kuja kuchukua pointi 3, at least na sisi tuingize timu 4 katika mfumo wa makundi.
Kwa hiyo uko radhi kabisa hata mtani wako aweze kupita hatua makundi?
Sasa endapo mimi ni baba, yeye ni mtoto, kuna wajukuu zetu pembeni. Mjukuu hawezi kupata malezi bora pasipokuwa na mzazi wake. Mimi naamini Azam na Singida, wazazi wao wanamjua ni Simba Sports Club. Na Simba Sports Club mzazi wake anamjua ni Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo lazima unapotoka baba utoke na wajukuu zako pamoja na watoto zako. Ndio maana leo tumekuja kumwangalia mtani afanye vizuri. Sasa tunamwombea kila la heri. Mimi siwezi kumwombea mabaya. Kwa mimi napenda mpira mtamu, wacheze mpira mzuri, wapate matokeo, tuingize timu 4, tutengeneze story ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ni kocha lakini amekuja kwa muda mfupi, bila shaka umeweza kushuhudia performance yake. Unamwona atakuwa ni kocha namna gani ama ni kocha ambaye anapeleka wapi klabu ya Simba Sports Club?
Kusema kweli mimi siwezi kusema kocha ndo anaweza kuipeleka Simba Sports Club kwa ajili ya kusonga mbele. Pale ni wachezaji pamoja na viongozi, juhudi zao binafsi. Kutokana naamini kocha ameingia, amekuta Simba iko vizuri. Sawa eh? Kusema kutoka kocha yule siku mbili ameingia kocha huyu ndo ameweza kufanya vizuri Simba Sports Club ni uongo. Hayo ni maneno ya washabiki, ni maneno ya wanachama, lakini kwa kusema eti kocha mpya ndo ametengeneza Simba Sports Club, kwa mimi siwezi kuweka 100% kwa jambo hilo. Wakae wakijua kuwa mfumo mzuri wameanza nao nyuma, sasa hivi wanauendeleza. Kwa hiyo huyu kocha hajaleta lolote jipya bado kabisa kusema eti ndo ametengeneza mfumo au haipo.
Anasafiria nyota ya wachezaji.
Yaani yule anasafiria nyota ya wachezaji pamoja na viongozi pamoja na kocha ambaye aliyo msimu wake ambaye ulishatoka tayari. Mimi naamini Fadlu ametengeneza timu vizuri na alipambania Simba Sports Club. Naamini alifanya mazuri katika Simba Sports Club. Yaliyobaki siku zote ujue mke ukishamwacha basi maneno mengi yanajitokeza siku zote, kwa mke yule alikuwa anipikii chakula, mke yule alikuwa anifanyii hivi. Tayari muda huo umeshafanyaje? Umemwacha na wenzio wamemchukua. Ila Simba wakawa wakijua kuwa kocha mpya sio ndo matengenezo ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ipo na itaendelea kuwepo, kikubwa wapambane, tuzidi kusonga mbele. Mimi naamini Simba na wachezaji wazuri sana. Na Simba na kikosi kikubwa sana. Na Simba kikosi kikubwa hichi sio eti kwa ajili ya huyu kocha mpya aliyokuja. Kwani ana mechi ngapi toka amekuja? Ameingia kambini mara ngapi toka amekuja? Watakunambia mfumo wake ndio umetengeneza kwa Simba iweze kusonga mbele.
Ana wiki mbili tu
Ana wiki mbili sasa, wiki mbili hawezi kutengeneza mazuri ndani ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ni mzuri toka kipindi hicho. Naamini watafanya mazuri. Na mimi hata leo hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja aliotuachia marehemu baba yetu, mimi naamini kuna mazuri sana atafanyika. Simba naamini ana mpira mkubwa sana ujue. Mimi namsifia katika 100% kutokana naamini mliona walivyoenda kucheza kule kimataifa, walifanya vitu gani. Mimi naamini hata hapa kuanzia 5 na kuendelea leo watu watarajie zitapatikana kwa kupitia ushindi wa Simba Sports Club.
kuanzia 5 na kuendelea.
Yaani kuanzia 5 na kuendelea. Mimi naamini Simba lazima wazipate. Naamini hata sisi jana tulishiriki, tulipambana, tulitumia mbinu binafsi za kwetu wenyewe japokuwa tayari tulishashambuliwa, ila Dar es Salaam Young Africa ni timu kubwa. Mimi naamini tulipata matokeo mazuri. Kwa hiyo na leo lazima tumpongeze ndugu yetu apate matokeo mazuri kwa ajili ya kusonga mbele zaidi. Sasa kusudia tusonge kwa pamoja. Tusisonge mmoja mmoja kama ndege.
Umesema kwamba anaweza kuanzia 5 mpaka na kuendelea, lakini tunataka kufahamu, je, umekiri kwamba kwa sasa Simba ni bora kuliko klabu ya Young Africans?
Yanga ni bora kuliko Simba Sports Club. Sawa. Na ndio maana siku zote mkubwa lazima atangulie, mdogo anafuata. Sawa. Na Dar es Salaam Young Africa siku zote hata kama tumeshambuliwa sehemu kokote kule, tukikutana na wewe mara ya pili lazima tujiulize, yani iwe isiwe, utake usitake, lazima utatoa tu. Na ndio maana hata wale jana jinsi walivyokuja wamelazimishwa na wamekubali, wameingia kwenye mfumo. Tena hata hivyo tunashukuru tumekosa baadhi ya magoli mengine kama kijana wetu naona Dube kayapoteza, lakini hatuwezi kumtoa mchezoni Dube kutokana ni bado soka linaendelea.
Manne Dube kapoteza pale.
Unasemaga kila siku waga hazifanani. Jana ilikuwa sio siku yake. Mimi naamini siku zinazokuja Dube atafanya vizuri sana. Atafanya vizuri sana kutokana ni mchezaji mzuri na mchezaji imara, mchezaji shupavu na ameshacheza kimataifa timu nyingi. Jana ilikuwa ni bahati mbaya, ilikuwa sio zamu yake na sio bahati yake. Ndio maana amekosa magoli.
Bwana Mtani amesema kwamba leo hii Msigwa anapaswa kuja na zaidi ya milioni 40.
Sasa hayo huwezi kukadiria pesa ya mama ukaikadiria.
Kutokana na magoli.
Pesa ya mama inakuja kwa bahati. Yale magoli aliyopata matatu asitarajie kwa huko kama wanavyopiga mahesabu mama aje na milioni 40. Mama ameahidi, watoto wangu fanyeni vizuri, zawadi yenu ipo. Kwa hiyo kikubwa wafanye vizuri, goli la mama itafanya kazi na pesa yao watapewa, kwani mara ya kwanza si walishachukua na pesa wamepewa, je watanyimwa kipindi hichi? Kwa hiyo kikubwa wasimwangalie Msigwa bana aje na briefcase kubwa kwa ajili ya kuwapa wao, hakuna. Zile pesa zao zina mambo mengi, zina mambo makubwa ya kufanya, na mimi wao wanachukua kidogo na kidogo kinaenda sehemu nyingine. Tuna wagonjwa mahospitalini, sawa, tuna walemavu, tuna watoto yatima. Kwa hiyo sijue kama wakichukua milioni 40 na wengine watapata. Mimi naamini wakichukua hata milioni 10, 15, hii nyingine iende kwenye mahitaji mengine. Tutakuwa tuna mahitaji mengi ndani ya nchi yetu.
Rais ya bwana Simba anasisitiza kwamba hali ya hewa hii ya leo basi inatushusha neema au baraka katika upande wao wa mechi hii ya leo.
Mimi naamini Simba kashafungwa mechi nyingi tu na mvua imenyesha. Kwa hiyo sio mvua kusema kwao ni bahati, mvua ni uwezo wa Mungu.
Kwa sio kisingizio.
Mungu hakuna kushindana naye, mwanadamu aina yoyote hayupo. Sawa. Mungu ana siku zake, ana tarehe zake, ana muda wake, ana saa yake. Kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu awape neema wapate ushindi. Sio kusema eti manyunyu alionyesha ndio imenyesha kwa sababu labda Simba ameyaleta. Hakuna mwanadamu anaweza kuleta mvua, hayupo. Sawa. Hii imekuja kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Mungu ametuletea neema yake. Kwani watakunambia sehemu nyingine imenyesha mvua kubwa, kwa kama Iringa imenyesha mvua asubuhi, atakunambia kule kuna timu ya Simba Sports Club inacheza? Haichezi kule, inacheza hapa Dar es Salaam, inacheza hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, si ndio? Kwa hiyo wasitarajie kisingizio cha kusema eti Simba yani mvua imenyesha Simba ndio amepata ushindi. Mimi nawapongeza wapate ushindi, wapate matarajio mazuri kwa ajili ya kusonga mbele. Mimi ndio langu hilo. Hii mvua, unakumbuka ilicheza mechi ya Simba na Yanga, mvua ilinyesha. Je, Simba alifungwa kufungwa?
Alifungwa.
Sasa kwa nini alifungwa kipindi kile ambacho Simba na Yanga na wote wapo nyumbani? Kwa hiyo mvua sio kisingizio kwa wao. Kwanza hiyo hicho kitu waepukane nacho, wasitengeneze tamaduni za miaka ya nyuma wakatengeneza miaka ya leo. Hii sasa hivi ni mambo mapya, hali mpya, kasi mpya. Sawa, eh? Na ndio maana kipindi hicho walikuwa hawapati goli la mama. Sawa. Sasa hivi inapatikana goli la mama. Kwa hiyo miaka ya Nyerere, miaka ya Mwinyi, miaka ya Mkapa, miaka ya Kikwete, miaka ya Magufuli, hii miaka ya mama sasa hivi. Kila mtu anakuja na mfumo wake. Utakunambia Kikwete kwani alikuwa Mheshimiwa Kikwete alikuwa anawapa milioni 5 5? Hakuna. Mwinyi, Mkapa. Kwa hiyo mama na yeye ameingia katika nafasi yake ya kuwapa vijana wake kwa ajili ya kusongesha nini? Soka letu la Tanzania. Hii ipo yote kwa ajili ya kuwapa motisha timu zetu za Tanzania ziweze kufanya vizuri. Na ndio maana zinapambana, zinafanya vizuri na zinafika mbali.
Asante sana.
Mwanzo tulikuwa hatuna uwezo wa kuingiza timu 4. Sawa. Sasa hivi tumeingiza timu 4. Kwa hiyo miaka kila inavyozidi kwenda mbele na miaka inazidi kubadilika na mambo mapya, kila kitu kipya. Huu sasa hivi ni wakati wa mama. Tumwangalie mama, goli la mama lifanye kazi kwa ajili ya kusonga mbele. Mimi sina mengi zaidi ya hayo, nawatakia baraka njema na siku njema. Japokuwa mvua inanyesha kwao, nasema wao ndio neema kwao, ila najua ameileta Mungu. Kikubwa tu apate ushindi.
Asante sana.
Asante, mbarikiwe sana.